Shukuru waheshimiwa madiwani wote kwa namna ambavyo wameshiriki katika baraza lako tukufu kwa michango yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa maelekezo, maagizo, lakini pamoja na ushauri ambao umetoa kwa timu yetu ya management, kwa timu yangu ya management. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa chama pamoja na waheshimiwa madiwani, mimi niseme kwamba ushauri uliotolewa nimeuzingatia.
Lengo letu linabaki kuwa lile lile kwamba halmashauri hii lazima tuibadilishe, lazima tuende mbele kwa miongozo ile ile. Sio kwamba sheria ndio mbaya, sheria iko vile vile, lakini namna gani wewe unaitumia hiyo sheria, namna gani wewe unataka mambo yaende. Waheshimiwa madiwani, kama walivyosemwa hapa, wamepata mafunzo, wote tumepata mafunzo kwa kitabu hiki hapa ambacho ndio mafunzo yote yako humu ya kujenga, kwamba kumwezesha diwani aweze kufanya kazi yake akiwa diwani wa kata, akiwa diwani wa halmashauri, na kujitambua pale kila anapokuwepo yeye ni nani, lakini pia kimaadili na kujua mipaka ya kazi na miko ya uongozi. Hawa wamepewa siku mbili. Matumaini yangu, waheshimiwa madiwani, sisi wote tutakwenda kusimama kwenye maelekezo tuliyopata kwenye mafunzo, hususan hasa eneo kubwa la ukusanyaji mapato, matumizi sahihi ya fedha na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lipi unatakiwa useme wapi na wapi hutakiwi kusema nini? Hapo ndio penye shida, kwamba waheshimiwa madiwani wenzangu, lazima tujitune. Ukiwa mahali gani unatakiwa kusema kitu gani na mahali gani hutakiwi kusema kitu gani. Madiwani wenzangu hawa, sisi wote tumepata maelekezo ya kile kinachozungumzwa kwamba kwa nini mimi nilipwe kidogo na mwingine alipwe zaidi. Wamepata maelekezo kwenye mafunzo. Eneo hili lilikuwa linatugawa sana madiwani. Utakuta watatu wamekaa pale wanazungumzia habari kwa nini Husna amepata shilingi kiasi hiki na kwa nini Lutengano hajapata kiasi hiki. Sababu za kitaalamu na za kimiongozo wamepata. Nitoe tu wito, kama kweli tuliingia kwenye mafunzo na mwongozo tumeuelewa, na sio ule mwongozo nimeandika mimi mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wangu kwa maana ya kuwabana madiwani. Uchaguzi wetu ulikuwa siku moja, tarehe 14 mwezi wa 12 tuliapishwa hapa wote tukiwa baraza jipya. Hakuna mtu aliyefomu huu mwongozo.